Muamini Mungu kwa kiwango ambacho adui yako akitaka kukuvuruga afikirie mara mbili. Muamini adui yako akitaka kukuvuruga afikirie mara mbili mbili juu ya nguvu anayoipoteza juu yako, kwani wewe imani yako, thamani yako kwa Mungu ni kubwa mno na unaielewa na unajitegemea hivyo. Yaani ajue sasa huyu hata umfanye nini, kubwa lake atasema alhamdulillah, haikuwa kheri yangu. Kubwa ukimvuruga atakwambia alhamdulillah, nimekujua. Umemfanyia hivi atasema alhamdulillah, sijui Mungu kaninyima na nini. Yaani mpaka wale yule adui anogharamika kukuvuruga apande hasira kwa jinsi ambavyo anavyokufanyia, na wewe humkufuru wala humpi mgongo Mungu wako. Unajua hii siri uweze kufanikisha kiwango hicho, unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu wakati unapitia mazito, hata liwe zito la aina gani. Usimruhusu shetani akakufanya wewe ulaumu, kwa nini hili limenifika, kwa nini mie, kwa shukuru, sema alhamdulillah. Tambua huwezi kujua kuna siri gani. Kumbuka chochote kinachokuta, fata sunna Nabii Suleiman aliyotuambia vipi, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur, kwamba hizi fadhila Mwenyezi Mungu amenipa kama mtihani. Utashukuru, utakufuru. Kwa hiyo wewe ukipewa, ukinyimwa, zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo wewe anakupa mtihani. Faman shakara fa inama yashkuru linafsi, ukishukuru basi wewe utakuwa umejishukuria na umejiongoa nafsi yako. Waman kafara, na hata ukikufuru basi fa inna rabbi ghani, utajikwera mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri na wala hahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo wewe ukilalama kwako mwenyewe, ukishukuru kwako mwenyewe, ukijivuruga lako mwenyewe. Kwa hiyo bora lipi? Bora kushukuru, bora kujivuruga. Kwa hiyo kuwa na shukrani ukipitia mazito, mwisho au maadui atasema ah, hizi pesa zetu zote huyu mganga atakuwa muongo, makafara yote huyu mtu bado tu yupo hivi, itakuwa haiwezekani. Basi kila tunavyomvuruga bado anakuja juu, huyu itakuwa hivi. Kwa sababu gani? Madhali wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, si ndio? Ndio ile unapokuja kwamba ittaqillaha tajidhu tujahaka, vile unavyomchukulia Mwenyezi Mungu ndo atakavyokuja kwako. Kwa hiyo ukijiambia nyie kafara zenu zitadunda mbele ya nguvu ya Mungu, naam, zitadunda. Kwamba hili linalopita mimi Mwenyezi Mungu nimeanguka atanisimamisha, naam, utasimama hivi, yani vile utakavyojiambia. Kwa hiyo katika mazito yako, maadui zako au yoyote anayekufanyia kubwa, chukua kama ni njia ya wewe ya kukutengeneza imani yako kuwa imara, kuwa mzuri. Usijilaumu sana. Mbona ukipata mazuri husikitiki? Mbona unapopata neema hukai he, Mwenyezi Mungu kila siku ananipa mie pesa, Mwenyezi Mungu he, kila siku mie mzima tu, kila siku mie nina pumzi tu, kila siku mie ni hai tu, mie mbona hajaniua kama alivyoua wengine, mbona mie hajanivunja? Mbona usikitiki ukipata neema? Tena ukipata shida unasikitika nini? Twende turudi, ya Rabbi Rabbi nafsi, sema na nafsi yako.
Ng'ARING'ARI.